So let's be upstanding for the
Devolution ama ugatuzi ndio kile wanaita the crown jewel, ile nyota kubwa zaidi kwa kofia yetu ya kitaifa, kwa katiba mpya ambayo tulipata 2010. Devolution ndio nyota kubwa kwa hiyo kofia. Na labda wengine wenu walikuwa wadogo, miaka 12 iliyopita, yule aliandika na kupeleka na kuweka sahihi sessional paper ya ugatuzi kwa bunge ni yule amesimama hapa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mimi ndio niliunda sessional paper ya ugatuzi katika taifa hii na nikapeleka sheria za kwanza, 6 pieces of legislation, kuanzisha ugatuzi kabla ya uchaguzi. Tulikuwa tumekubaliana Kibaki akiondoka tunaingia kwa election ya ugatuzi. Nilikuwa na mandate hiyo nikiwa waziri wa local government, deputy prime minister na minister for local government. I did the sessional paper and then I presented the 6 founding pieces of legislation that anchored devolution to allow us to move forward. Kwa hivyo I cannot forget ugatuzi. Mimi niko pale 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 as one of the very first people to put it into law. And we want ugatuzi ufaulu because ugatuzi una maana sana kwa watu wetu. Kwa hivyo swali langu la kwenu ama ombi langu la kwanza kwenu ni kwamba je, yule kiongozi ambaye mnatafuta kule Malava, na kama mlikuwa mnafikiri nitawapatia jina, mimi siwapatii jina. Mimi yangu ni maswali tu, alafu muende mtafakari. Je, yule kiongozi mtatafuta kule Malava anapenda ugatuzi? Anaelewa ugatuzi? Amefanya kazi na wagatuzi? Anaweza defend ugatuzi kwa bunge? Ama ni mtu atakata miguu ya ugatuzi? Hili swala, because you are the custodians of devolution, you need to answer that question. Mkipima hawa watu wote ambao wamejitokeza kule, who do you think can be a strong defender of devolution?